Их уничтожать. Второе. Мы думаем на тему о том, что если кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России?
Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia mzozo unaoendelea kufukuta kati ya Urusi pamoja na Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo jana Jumatano ameonya kwamba Urusi inaweza ikawapatia mataifa mengine makombora ya masafa marefu kwa ajili ya kushambulia maeneo lengwa kwenye mataifa ya Magharibi. Putin amesema hatua hiyo itakuwa ni jibu la Urusi kuhusu ruhusa iliyotolewa na washirika wa jumuiya ya NATO kwa Ukraine kutumia silaha inazopewa na Magharibi kuishambulia Urusi. Aidha, Putin amethibitisha kwa mara nyingine kuhusu utayari wake wa kutumia silaha za nyuklia ikiwa kutakuwa na kitisho chochote kwenye eneo lake. Putin amesema hatua ya nchi za Magharibi kuruhusu Ukraine kutumia silaha inazopewa na nchi hizo kuishambulia Urusi, amesema kwamba itazidi kudhoofisha usalama wa kimataifa na kuchochea matatizo makubwa na kuashiria wazi ushiriki wake wa moja kwa moja kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine, na kuongeza kuwa wana haki ya kuchukua hatua kama hiyo. Putin aliyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo vya Magharibi, jambo ambalo huwa analifanya kwa nadra mno tangu alipoivamia Ukraine. Marekani pamoja na Ujerumani hivi karibuni waliruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu walioipatia kushambulia baadhi ya maeneo ndani ya Urusi. Siku ya Jumatano, afisa mmoja wa Magharibi pamoja na seneta wa Marekani walisema Ukraine imetumia silaha walizopewa na taifa hilo kushambulia ndani ya Urusi chini ya idhini hiyo inayosimamiwa na Rais wa Marekani Joe Biden, ambapo Ukraine watatumia silaha hizo lakini kwa masharti katika kupigania mji wake wa Kharkiv. Putin alisisitiza kwamba Urusi haikuanzisha vita nchini Ukraine. Kama mtu anadhani inawezekana kupeleka silaha kwenye uwanja wa vita ili kushambulia eneo letu na kutuletea matatizo, kwa nini na sisi hatuna haki ya kupeleka silaha kama hizo kwenye maeneo mengine ya dunia ambapo wanaweza kushambulia maeneo muhimu kwenye mataifa ya Magharibi? Putin alihoji. Hilo litakuwa jibu linalowiana, tutafikiria kuhusu hilo, Putin aliwaambia waandishi wa habari, huku akipuuzilia mbali madai kwamba Urusi inapanga kuwashambulia wanachama wa NATO. Putin ametumia pia fursa hiyo kurudia na kusisitiza kwamba nchi yake haikuanzisha vita dhidi ya Ukraine na badala yake alipeleka lawama zake kwenye vuguvugu lililoanza mnamo mwaka 2014 la wanaounga mkono mataifa ya Magharibi. Kila mmoja anadhani Urusi ilianzisha vita nchini Ukraine. Ningependa kusisitiza kwamba si Magharibi wala Ulaya anayetaka kukumbuka namna janga hili lilivyoanza, alisema Rais Putin. Hata hivyo, Putin alikataa kutaja idadi ya wanajeshi waliokufa kwenye vita hivyo vya miaka miwili, akisema tu kwamba idadi ya vifo vya wanajeshi wa Ukraine imezidi mara 5 ya wale wa Urusi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kila ambacho kinajiri katika mgogoro huu.
We spoke about cooperation with China. 90% of our trade is done in national currencies with the People's Republic of China. And the same is happening in our relations with Kazakhstan. I think we're at about almost 100%. As for the United States, well, and naturally, it'll be the same kind of questions later at the plenary session in the SPIEF. One of the greatest mistakes of the United States is they're prohibiting from using dollar as in international payments and using it as a tool, and they're simply undermining the trust towards dollar. It's just ridiculous. They should have taken care of the dollar and to preserve it and to raise its profile.
And its standing. They're simply killing it off with their own hands. But that stimulates us to move towards national currencies. It turns out it doesn't stand in the way of developing our relations. On the contrary, it helps us strengthen our national currencies.